Karibu tena mtazamaji, na shukran kwa kuendelea kusalia nami. Naam, tukisonga mbele tuzamie hili ambapo serikali bado ina mpango wa kuongeza ada ya stakabadhi na huduma muhimu za serikali licha ya kusitisha mpango huo awali baada ya kilio cha Wakenya na madai ya kutohusishwa kwa umma. Wanaotaka kujisajili kupata vitambulisho kwa mara ya kwanza kwa mfano watatozwa shilingi 300. KTN News sasa imebaini kuwa Wizara ya Masuala ya Ndani imewatumia machifu ama imewatumia maelekezo machifu ili kuwataka kuhusisha umma kuhusu ada hizo mpya ambazo zinatarajiwa kutekelezwa kuanzia tarehe 1 Januari mwaka ujao. Ode Francis na taarifa hii.
Disemba tarehe 5 mwaka 2023, Wizara ya Mambo ya Ndani ilituma maelezo kwa wakuu wa wilaya pamoja na machifu vijijini ikiwaagiza kushauriana na umma haraka iwezekanavyo kuhusu viwango vipya vya usajili wa huduma za raia na vifo pamoja na vitambulisho vya taifa na pasipoti. KTN imegundua kuwa hili lilikuwa ni zoezi ambalo halikufuata sheria wala taratibu bora za ushirikishwaji wa wananchi. Umma huenda haukupewa muda au taarifa za kutosha kutoa maoni yao kuhusu suala hilo. Hivyo serikali haikuzingatia maoni yao kabla ya kupitisha ada hizo mpya. Licha ya matozo hayo mapya kuchapishwa na kupingwa vikali na Wakenya, yaonekana serikali imekata kauli kuendelea na ada hizo. Kulingana na stakabadhi tulizonazo zilionyesha ada mpya zilizopendekezwa, kuna ongezeko la ada zote zinazohusiana na huduma za vitambulisho, huku zingine zikipanda hadi asilimia 2,500. Jedwali hili linaonyesha ongezeko la asilimia ya ada itakayoafikiwa Januari mosi mwaka 2024. Cheti cha kuzaliwa na kifo kitagharimu shilingi 200 kutoka shilingi 50, ongezeko la asilimia 200. Kuchelewa kujisajili na kifo kutagharimu shilingi 500 kutoka shilingi 100, ongezeko la asilimia 500. Usajili upya wa kuzaliwa na udhibitishaji wa cheti cha kuzaliwa au cheti cha kifo kwa mashirika ya kibinafsi ya Kenya utagharimu shilingi 1000 kutoka shilingi 100, ongezeko la asilimia 900. Ili kuthibitisha au kuthibitisha shirika la serikali ya Kenya, mtu atalazimika kulipa shilingi 500 kutoka shilingi 100, ongezeko la asilimia 400. Marekebisho ambayo yanahusu kuongeza au kubadili jina la mtoto ya rekodi ya kuzaliwa yatagharimu shilingi 1000 kutoka shilingi 40, ongezeko la asilimia 2400. Ili kupata ripoti muhimu za takwimu kwa mashirika ya kibinafsi, mtu atalazimika kulipa shilingi 2000 ambayo kwa sasa haina malipo. Hali hiyo hiyo itatumika kwa ripoti ya takwimu muhimu kwa mashirika ya serikali ya Kenya ambazo zitagharimu shilingi 1000 ambayo hayana malipo kwa sasa. Katika kupata cheti cha mtu aliyeaminika kufariki, familia italazimika kulipa shilingi 1500 kutoka shilingi 50, ongezeko la asilimia 2900. Kwa wale walio katika mataifa ya kigeni, serikali imependekeza kuwa kuanzia tarehe 1 Januari mwaka 2024, udhibitishaji wa cheti kwa mashirika ya kibinafsi ya kigeni utagharimu dola 1000 sawa na shilingi 15,335 za Kenya kutoka shilingi 100 ambayo ni ongezeko ya asilimia 15,235. Iwapo Mkenya alifariki nje ya nchi, usajili wake wa kifo utagharimu dola 150 sawa na shilingi 23,000 za Kenya kutoka shilingi 50 ambako ni ongezeko la asilimia 45,800. Hali hiyo hiyo inatumika kwa usajili wa kuzaliwa kwa Mkenya unaotokea nje ya nchi ambapo pia utagharimu shilingi 25,000 kutoka shilingi 50. Idara ya serikali ya uhamiaji na huduma kwa raia imependekeza kuanzisha ada ya shilingi 300 baada ya ruzuku kwa mtumizi kwa matumizi ya kitambulisho wa kitaifa ambacho kwa sasa haina malipo yoyote ya mtumiaji. Kwa nakala na ubadilishaji wa kitambulisho, idara ya serikali ya uhamiaji na huduma za raia imependekeza kufanyia mabadiliko ya ada ya ombi ili kutoka shilingi 100 hadi shilingi 1000 ili kuendanisha na gharama ya uzalishaji na viwango vya sasa vya soko. Ili mtu apewe ripoti ya kitambulisho, serikali inapendekeza kutoza shilingi 1000 kutoka shilingi 300, ongezeko la asilimia 233. Ada hii inatozwa kwa watu binafsi na mashirika ya kibinafsi, lakini sio taasisi za kiserikali.
Wafanyikazi wanaofanya kazi katika wizara, idara na mashirika ya serikali watalazimika kulipia shilingi 1,000 kutoka shilingi 100, ongezeko la asilimia 900 ili kupata kadi ya mtumishi wa umma. Pia watalazimika kulipa shilingi 1,000 kutoka shilingi 100, ongezeko la asilimia 900 ili kupokea beji ya wafanyikazi ambazo hapo awali ziligharimu shilingi 350. Lakini ni jinsi gani serikali ilishirikisha umma katika mapendekezo haya mapya? Tulienda kwenye moja ya mikutano ambayo ilifanyika kote nchini ili kujua kama umma ulishauriwa vya kutosha na kujulishwa. Katika kaunti ya Kajiado, wadi ya Nkaimurunya Ongata Rongai, katika afisi ya DO, waliohudhuria mkutano huu hawakujua ajenda hadi wakati mkuu wa wilaya DCC alipotangaza wakati wa mkutano huo.
Sasa sijui nini iko hapa. John ndiye ameniambia nikuje na wamama.
John ni nani?
John yule anakaa kwa machifu.
Walioshiriki hapa walikuwa ni wanafunzi waliokuja kutafuta vitambulisho. Tuliwauliza ikiwa wanahisi huu ulikuwa ushirikishwaji wa umma au la. Kulingana na katiba, haki ya kushiriki katika kufanya maamuzi imehakikishwa chini ya kifungu 118 1 na b na 196 1 na b ambavyo vinaeleza kuwa mabunge ya kitaifa na kaunti kuwezesha ushiriki wa umma. Lakini je, serikali ilifuata mfumo ufaao wa ushirikishwaji wa umma ambao ni pamoja na kuweka matangazo katika vyombo vya habari, vya magazeti na vile vya elektroniki na kutoa mbinu za kupata majibu kwa wananchi kupitia kuandaa kwa kuwasilisha ripoti ya matokeo? Bado ni swala Wakenya wanasubiri kuona itakapofika tarehe 1 Januari mwaka 2024. Ode Francis, KTN News, Nairobi.